What's up everybody? I'm going by the name Tasi93 and welcome to our channel ya Get 2 Know. E bwana, kwenye In the Box ya Get 2 Know tunakuletea usiku wa mirabaa uliofanyika usiku wa jana katika ukumbi wa Hyatt Regency uliopo jijini Dar es Salaam. Kianza na ukurasa ulioandika kuwa usiku wa kuamkia leo serikali kupitia chama cha Haki Miliki Tanzania COSOTA amegawa mirabaa kwa wasanii na wanamuziki hapa nchini. Msanii Diamond Platnumz ameshika nafasi ya kwanza kwa kupata mgao wa mirabaa Tanzania shilingi milioni 7.7 akifuatiwa na Alikiba aliyevuna Tanzania shilingi milioni 5 huku Rayvanny akikunja kitita cha Tanzania shilingi milioni 4.9, andikwa kwenye ukurasa huo. Lakini tukiacha hapo, kuna baadhi ya wasanii na wenyewe walipata mirabaa hiyo. Kwanza tukianza kabisa na msanii wa kwanza ambaye alikuwa ni Diamond Platnumz aliyeshika milioni 7.7 akifuatiwa na Alikiba aliyeshika milioni 5, Harmonize milioni 3, Mbosso milioni 4, Zuchu milioni 4, Rayvanny milioni 4, Nandy milioni 3, Maua Sama milioni 2, Goodluck Gozbert milioni 2, Young Lunya milioni 1, Darassa Jinako milioni 1, Mzee Yusuf laki 9, Christina Shusho milioni 1. Hao ndio wasanii walioweza kupata mgao wa mirabaa hiyo. Pia serikali ilitoa taarifa kupitia ukurasa wa COSOTA Tanzania kwamba kuanzia mwakani mirabaa itakusanywa na wasanii wenyewe na ofisi ya Haki Miliki Tanzania COSOTA itabaki kama msimamizi. Hayo yamesemwa leo Ijumaa Julai 2023 na Katibu Mkuu Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Saidi Okuba katika tukio la ugawaji mirabaa linalofanyika hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam. Amesema wasanii hao watakusanya mirabaa yao kupitia kampuni walioiunda inayoitwa Tanzania Music Rights Society TARMISO. Hicho ndio kifupi cha hiyo kampuni. Baadhi ya wasanii waliotajwa kuwepo katika kampuni hiyo yenye watu 30 ni pamoja na Nandy, P-Funk, Fid Q, Aslay, Babu Tale, Abby Chams, Sarafina na ProfessorJay. Pia wapo chama cha wanamuziki wa dance cha Mdata, chama cha muziki wa taarabu na waundaji mbalimbali wa muziki. Hiyo ndio ilikuwa siku ya ugawaji wa mirabaa hiyo. E bwana, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na comment katika channel yetu. E bwana, next time nitakuletea kitu kizuri sana, so usiache kuungana nami, usiache kunifuatilia. I'm going by the name Tass Baby, the one and only. I'm out.